Asifiwe. Na baba shikamoo. Wakina baba shikamoo. Haya, mimi hapa nilikuwa na matendo makubwa, na siku ile juma ngapi hapo nilikuja hapa mkaniona wale walikuwa wapo. Matendo yale nilichezewa hapa, sijui sielewi kama nilibebwa saa ngapi kuletwa hapa, lakini kuanzia siku ile nilipewa na Mungu mawazo mengi sana. Alafu akaniambia Mungu hivi, nenda ukasimame madhabahuni ukamwambie Mungu hivi, mimi nakushukuru Mungu kwa matendo yale ulikuwa nao na mzigo ule ulikuwa nao. Alafu nimepambana kuanzia zamani, yaani pesa ukapata ukamaliza unaumwa tumbo, lakini ukaenda hospitalini ukaambiwa UTI, ukapewa dawa ukachomwa na sindano hapo, lakini ukamaliza hizo dawa hamna kupona, ukaanza upya. Lakini sasa hivi siumwi tumbo, sifanyi nini, nikapewa tena maagizo ya hivi, nimletee zawadi baba, mboga ya Chinese mboga ya Chinese na nini na tembele na tungule na mchicha. Halafu ananiambia lazima ukafanye hayo nilikwambia. Ananilazimisha Mungu, yaani usiwe unaokopa nini, kama yupo nani usiokope. Unasikia? Halafu nikapewa masharti, ukachukua 10,000, usifanye hivi kama unajikunja, kama unaikunja kunja hivi, usiifiche. Unasikia? Na baba namuomba aje mbele hapa aniombee kwa yale mboga ile nilimletea, lakini bado naendelea. Nimelala nikaota wale wakorofi wenzangu wanakuja wakafika mlangoni wangu, wakafanya kama kupita hivi, akachombokea kwenye baharini miguu yule mtu. Lakini yule mtu namjua mwanaume, alinihitaji kuniolea. Kwa hiyo kama anahitaji kunioa nikamkataa. Kwa hiyo nikamkataa, hapo ndo akaanza malezi malezi kuniletea ugonjwa sana. Mimba zangu kubeba hazikai tumboni, miezi mitatu minne natoka. Lakini ukaenda hospitalini ukapimwa ina miezi mitatu, lakini wanasema wa daktari hivi hamna mimba. Ikatoka hiyo mimba. Kwa hiyo akakuja yule nani mtu yule mwanaume namjua, akakombekea kale kwa nini kwenye baharini, akataka kutoka hivi, akaanguka hapo pale. Kuanguka, kumbe juu jiwe linakuja likamgonga hapa kichwani, akananili, akatoboka, akatoka damu. Nikasema hivi, nani anakuja hapo mlangoni kwangu? Namuona kama mtu. Nikalala. Nikaendelea kupata usingizi, ikaja mvua. Wakasema wengine hivi, tunakutwa mvua, twendeni nyumbani. Twendeni nyumbani. Nyumbani wapi? Mvua hii kubwa mno, hatutafika mbali. Njoni humu jikoni tukajifiche. Wakaenda jikoni kwangu, kumbe alikuwa na nani na watu wake yule mtu. Wale walikuwa wanakuja kuniangalia, kunifanyia mambo yao. Unaona? Kwa hiyo huyu baba huyu nikampigia simu akaja hapo. Lakini kwenye nini? Kwenye ndoto. Na yule mama mchungaji Jessica nikampigia simu akaja hapo. Wakaanza kuombea, yule anaanguka. Wakamaliza kumuombea, yule anaanguka. Kule jikoni wakaenda wakaangalia. Wakaangalia walikuwa watu 35 wale watu.
Wakajikinga ile nini liturubai kwenye mlango, nawaona kwenye ndoto. Kwa hiyo wale watu wakaanza kuhesabiwa wako 20 na ngapi? Na 5. Kwa hiyo watu hao, yule baba akaanza kuombea hapo, akaanza kuomba kuomba, akatoka mmoja mmoja, wakaanza kuwaka moto. Nikaona kama wanawaka moto kabisa, wengine wakakimbia kabisa kwenye nini, kwenye minazi. Niko karibu na maminazi, wakakimbia kwenye maminazi, wengine wanawaka moto, lakini wana nini, wanaanguka, lakini jibu lake haulioni. Asante sana baba, nakuomba uje hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Niliambiwa mimi njoo hapa uniombee.
Akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba akulinde, akutetee katika yote kile ambacho amekuelekeza na ukatii ndani yako. Ninabariki sadaka yako ya shukrani. Katika shukrani huwa kuna ongezeko na mazidisho. Baba akuongezee, akuzidishie afya yako, akutetee tumbo lako, akalitetee, likatoe watoto, tena watoto watakaosimama kwa ajili ya kusudi la Mungu. Baba akuinue, akuongoze daima, akupe amani na utulivu, afya njema na utetezi, akakuzingire kwa ukuta wa moto. Aibariki sadaka yako yote mbele zake Mungu aliye hai, katika madhabahu hii na madhabahu iliyoko mbinguni, mbele zake Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina.
Amen.